Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kujadiliwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya picha ambayo ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni picha ya Diamond Platnumz kama ambavyo unaendelea kuitazama hapo. Picha hiyo Diamond Platnumz akiwa na wanawake ni picha ambayo imezua gumzo kweli kweli. Mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao kuhusiana na picha hiyo. Kama shabiki huyu hapa alikuja akasema kwamba kaka yetu akiwa na mishangazi, kaka yetu akiwa na mishangazi, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji ya bendera ya Tanzania, akamnyoshea mikono. Picha hii Diamond Platnumz amepiga akiwa zake Sweden. Lakini hakuishia hapo tu, akaendelea kwa kusema kwamba ila Zuchu anapitia mengi. Kaka yetu akiwa na mishangazi, lakini Zuchu anapitia mambo mengi kweli kweli. Yaani Zuchu anakutwa na matukio mazito kweli kweli. Ni baada tu ya picha hii ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Diamond Platnumz akiwa na mishangazi. Lakini kuna shabiki mwingine hapa akaja akasema kwamba hiyo miguu ya Mondi kama bakola za darasa la 4. Oh. Hiyo miguu ya Mondi ni kama bakola za darasa la 4. Huyu akaweka emoji za kucheka akasema nastahili kuchapwa wewe da, ila nilikuwa live. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa jamani, kwani kuna nini hapo? I just picha tu. Sasa Zuchu anapitia mengi kivipi? Bebi wake akapiga picha ambayo haina utata wowote, au mnampa kichwa tu ili agombane na bebi wake ndio mfurahi? Kwani hapo kuna tatizo gani? Bebi wake ameweza kupiga picha ambayo haina utata wowote, au mnampa Zuhura kichwa ili aweze kugombana naye? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote Zuhura tu anapitia mambo magumu sana kutoka kwa huyu kaka, lakini anajikaza tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba King'ang'a akiona hii picha kwisha habari, anabaki huko huko Zanzibar Kizimkazi. Unaambiwa Zuchu akiona picha hii atabaki huko huko Kizimkazi, la upande wa kushoto hiyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi ndo naiona miguu au na wengine mnaiona? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Nasibu, Nasibu, Nasibu na kuita mara tatu. Nasibu na mashangazi ni mpaka Kihama. Unaambiwa Nasibu na mishangazi ni mpaka Kihama. Huo mguu wa Mondi kama mjinga mimi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema anapitia mengi sana. Sema Zuhura anapitia mengi mno. Unaambiwa Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao wanapitia mambo mengi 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 kweli kweli. Zuchu anapitia mambo mengi na ni mazito. Watu wakiona picha kama hizi lazima wamtagi Zuhura na kumpa ujumbe wake. Kama hapa wanadai ya kwamba Diamond Platnumz akiwa na mishangazi, Zuhura akiona picha hii lazima afungashe vilago vyake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uno hilo Diamond Platnumz na mishangazi, hajambo huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi kwa nini Diamond Platnumz anapenda wanawake wakubwa? Kwa nini? Kwa nini Diamond Platnumz unaambiwa anapenda sana wanawake wakubwa? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hebu acha raha ajipe mwenyewe. Acha raha ajipe mwenyewe. Hebu andika maoni yako hapo chini.